Sasa Sharo, tutatumia njia gani ili tumkomeshe huyu profesa?
Hapo kwa mganga kamaliza, huyu profesa hatoboi.
Akili zenu zinawadanganya. Nendeni kwa huyo mganga wenu na waahidi, kama mnataka kufa nendeni.
Sasa wewe kwa nani amekwambia ufute hiyo ubao hapo?
Nafuta tu ubao.
Eh?
Kuna ubaya.
Esa nani amekwambia ufute ubao?
Nafuta tu ubao.
Kwani bwana, kwani hata rada yako ni gani huko?
Kuhusu?
Unajua kwanza hata nimekaa huko halafu nikakuangalia hivi nikaona kama nasikia tu kuongea na wewe.
Tulikuja kusoma.
Bwana sio bwana hata sio lazima kusoma. Sasa kuna hata tunaweza ongea tu mimi na wewe hivi njia nyingine.
Hapana, Biblia inasema ya kuwa tumuheshimu Mungu kama bado tungali vijana. Tunastahili kuabudu Mungu kama tuko vijana. Alafu mambo yengine kwa saizi hapana.
Pasta bana, si ufunguke wewe.
Pendeka bana.
Hiyo kitu itaoza.
Bwana hata kama tuote ni kwa Biblia, chwa vitu zingine hata baada hata silifanye tu na Mungu sana, lazima pia hata mimi tu nifanye.
Hapana, Mungu ni mwema. Unajua ni Mungu ndiye huwa anatupea uzima.
Eh.
Sasa inastahili tumheshimu na tumwabudu yeye.
Sasa bwana hapo na tu hata itakaa tu ngumu sana, lakini sasa unajua hata inaweza nipa hata kachasi hata kama wewe tu ni pastor. Alafu tu
Hapana, hiyo haiwezekani.
eh.
Then guys, ni vizuri tuamini na tuombe, maana ni Mungu ndiye ameweza kutusaidia tukaweza kufika mahali hapa. Si kwa uwerevu wetu wala kwa ujanja wetu ndio tukafika wakati huu. So ni vizuri tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu
Kabla hii klasi ijaanza, tukingoja profesa. Awe pasta, kaa chini. Kalisha hayo makali yako chini. Kwani unawashwa? Kila mtu hapa anajua kujiombea. Ni nini wewe?
Itafika wakati ambapo utakutana na maajabu katika maisha.
Wewe umekutana naye.
Wewe achana na sisi bana. Wewe vipi?
Hapo ndio mtajua ya kuwa Mungu ni mwema.
Hiyo mambo yako imekufikisha wapi?
Si uko na simu, weka wifi, tulia.
Si mmeniambia nikalishe makalio chini, ila wakati mtapatana na mtihani mkubwa katika maisha ndio mtajua maombi ni muhimu.
Bwana hata kama tu ni maombi lakini mimi na hadi ulikuwa tu hadi sana nikataa. Huku na hata zinaweka nyota.
Sasa kubali mwenzako.
Peana chance wewe. Wewe vipi?
Wewe walai.
Huwezi jikula. Ayai. Oya jamaa. Huyu profesa anatuchukuliaje kwa mfano? Anatokea class 4 hours bana. Alafu sasa masaa yenyewe ni masaa late. Kwa hiyo nadhania tumekuja huku kusoma peke yake. Si tuko na kazi nyingine za kufanya jamaa, mnasemaje?
Bwana kazi nayo tuko nayo.
Anatuona kama si ni robot eh?
Bwana tumekaa huku sana.
Atajua ajui.
What are you saying? Mimi kwanza imekuwa ni jambo ambalo linaniumiza akili sana. Kwa sababu kwani anafikiria pesa yenye tuko nazo ni za kununua tu data kila time. Mimi hata sikumbuki ni lini nilikula chipo.
Sasa Sharo, tutatumia njia gani ili tumkomeshe huyu profesa? Yeye akili zake ni kufikiria tu mambo na masomo, tunafikiri kitu ingine.
Unajua hapa sasa yafaa tufikirie sana kwa sababu huyu mbaba ni moto. Unakumbuka venye alimfanyia Vero? Alimpa bonge la supu ila dawa yake ninayo.
Dawa gani Sharo yenye uko nayo wewe? Lakini kama ni mambo ya mganga, kwenda kwa mganga, achana nayo. Kwa sababu huyu profesa ni moto sana. Ushaisikia ile story yake yenye alilala na nyoka siku 3?
Awe bwana, acha kuniuzia uoga bwana wewe. Hapo kwa mganga kamaliza, huyu profesa hatoboi.
Vitu vyote mlivyovisema nimevisikia, Lakini ningependa kuachia wosia mmoja tu. Usijaribu kumwona simba amenyeshewa ukambadilisha kwa paka kwa kumkata makucha. Nyinyi mngali bado mko na ubwabwa kwa shingo, bado ni watoto sana. Sawa? Yeah, mchunge. Yaani mmenibo, nilikuwa nifunze hii class lakini sioni kama nitafunza. Sasa ningependa muendelee na hiyo discussion yenye niliwaachia, lakini tutaangalia siku yenye tutafanya makeup class. Sawa sawa.
Si mnaona niliwaambia. Sharosi nilikwambia, ona sasa venye amekuta kwa mazingira ya kutatanisha. Mimi nilikwambia huyu mtu ni mbaya bana. Wewe usikii, utakuja ukufe vibaya wewe.
Awe tulia. Dawa yake ninayo, tulia.
Ah, utakufa, mimi nakwambia.
Niliwaambia tuanze kwa maombi mkakataa. Mmeona sasa. Hiyo ni kionjo tu na bado.
Ona mwingine sasa. Mambo yako hayo tu ya maombi.
Wewe jijaze tu.
Maombi ni muhimu katika maisha.
Ah, niache jamani.
Haya basi.
Kevo, hivi wajua huyu profesa amenikrashia? Hey, huyu mbaba anakaa kona doo. Hey, hey. Watu kama hawa unajifanya unawapenda ili upate pesa zao, but at the end of the day hakuna mapenzi ya ukweli hapo. Ya maana.
Karo, unajua ulipofikia naona unaenda pabaya. Because we mwenyewe angalia, una miaka 20. Huyo profesa sijui unajiona profesa ama nani, ana miaka 60. Akifa je, ubaki mjane, wewe utafanya nini? Unajua mambo kama hayo hufai kujiingiza, mapenzi ya wazee kama hao chana. Sisi tupo tuna nguvu.
Wewe hujui hata unachokiongelea hapa. Huyu mzee ako na magari, majumba makubwa makubwa, alafu viwanja usiulize hata. Alafu nyinyi mnataka kutuzeesha na njaa zenyu hapa. Kwanza unajua nyama uliokula jana ni yeye kainunua.
Ati? Anyway, ni sawa tu, wewe endelea kupiga sherehe. Soon tutakuja kuzika wewe. Unadhani vya bure ni vinadumu?
Cha muhimu mali ninazo, ikuwe mrithi wake. Hiyo ndo ya maana.
Sasa Karo, watu kama profesa unawafuata kwa nini? Hmm? Kwani kuna kitu ambacho mimi sina? Hmm? Tumekuwa na wewe hapa tukikaa hapa kuanzia tulipojiunga mpaka sasa hivi. Nini hatuna? Anyway, ni sawa tu. Sisi tutakuja kuwazika soon, sababu mnatudharau sisi vijana.
Vijana, hivi mnajisikia chenye mnaongea? Kevo, unaweza rudia chenye unasema? Mtajipata pabaya. Sawa? Kidogo tu mtajipata pabaya.
Brayo, mi na wewe tumekuwa marafiki kutoka first year hadi saizi tuko fourth year. Lakini mwanaume hata uchangamki. Hivi una hisia kweli? Au mwenzangu unatumia njia zingine kupunguza hisia zako?
Wewe vipi? Mbona kama sikuelewi? Wewe unasemaje? Hebu rudia tena maneno yako nikuelewe vizuri.
Awe mtu mkubwa mwenzako, mimi nakupenda.
Hapo unavuka mipaka sasa. Hata kama unanipenda sio kwa njia hiyo. Tumia njia sahihi. Sasa saa hizi mchana kweupe wewe unaanza kufanya mambo kama hayo. Sasa bana. Kama unataka kufanya mapenzi kama kuku na mbwa ama kuku na paka. Wewe vipi?
Lakini vijana, ni vizuri tukaenda kanisani, sio kufanya mapenzi katika barabara. Biblia inasema ya kuwa mtumikie Bwana Mungu wako kama bado ungali kijana, sio ati hadi ukuwe mzee. Wakati utakuwa mzee, Mungu pia atakuwa nawe.
Haya, umemaliza? Toa ujinga wako hapa. Wewe vipi?
Sawa basi nimekusikia. Lakini wakati mwingine jaribu kutumia njia nyingine, si kufanya mambo hadharani. Ila nitajaribu kufikiria alafu nikupe jibu lako.
Haya, sawa. Hope utachelewa kunipa jibu langu. Alafu huyo profesa dawa yake ninayo. Nina mganga ambaye hatatoboa.
Kwa mganga tena? Huyu profesa ni moto, wewe unamjua kweli huyu profesa?
Ni mtoto wa kiume lakini tabia ni za Zuchu. Niko na mganga wangu ambaye huyu profesa hatatoboa.
Watoto wadogo, lakini akili zenu zinawachanganya.
Maana akili zenu zinawadanganya. Nendeni kwa huyo mganga wenu na uahidi, kama mnataka kufa nendeni.
Mali ya tabu mpaka weche malikende, obongo weche mpaka weche malikende. Mali ya tabu mpaka weche malikende, obongo we wakuu, wakuu, asanteni sana wakuu. Wewe vua viatu hapo kijana, vua viatu, ingia kinyuma nyuma. Bas kaa, karibuni, karibuni, karibuni wakuu, wakuu. Haya, niambie ni shida zenu sasa. Wakuu, shida zenu nimejua, nasumbuliwa na mapenzi, si ndio?
Si mimi nimekwambia waganga ni waongo.
Acha mapenzi hayo.
Ah,
Shida
Na sasa
wewe wacha, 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 nimejua ni huyo profesa, si ndio?
yetu si mapenzi.
Anaitwa nani? Nimejua hiyo shida. Sasa wewe unatokea wapi?
mimi natokea na hapo chini hapo.
Haujui wewe unatokea wapi? Umechanganyikiwa? Sijali, mara ya kwanza kuja kwa mganga, si ndio? Hey, hapa kuna dawa, msijali. Sasa ni nani anataka kumwangamiza huyo profesa? Wewe sasa sikiza masharti haya.
Achwa.
Masharti ndiyo haya sasa. Moja, hakuna kuoga siku 7. Pili, hakuna kulala na mwanamke wala mwanaume yoyote.
Ah, mganga mimi siwezi kaa bila kuoga bana.
Awe vipi? Kwani we mwanamke useme unashindwa kuoga? Kwani unanyesha? Kuoga wachia wanawake.
Unakataa mambo ya wakuu, si ndio? Ah, malipo sasa.
Wewe Goliati, achana na mimi.
Wewe Soprano,